Karibu Tuzo Online.
Yes, ni live kutoka Bunju Complex, uwanja wa klabu ya Simba. Kikosi cha Simba kinatua hivi sasa tayari kwa ajili ya kuanza mazoezi. Jumapili kuna kazi kubwa kweli kweli, ikiwa ni mechi ya mkondo wa pili katika raundi ya pili ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia basi la wachezaji wa Simba likiwa linafika hapa Bunju tayari kuwashusha wachezaji wa kikosi hicho cha Simba ambao wanakuja hapa. Kwenye mchezo uliopita wakiwa Angola, klabu ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, na mchezo wa Jumapili wanataka kuhakikisha wanafanya balaa zito, wanataka kurudia historia yao ya kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, mlango unafunguliwa ili wachezaji waanze kushuka moja moja. Kikosi cha Simba wakiwa wameanza mazoezi mepesi kwa hivi sasa. Kwenye duara unamwona kiungo punda Mzamiru Yassin akiwa anazunguka kutafuta mpira. Kwa lugha za mtaani zile wanasema Zubaisha Bwege, na wanagusa moja moja tu, hakuna kukana mpira. Simba wanajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata, mchezo wa marejeano ambao wamejipanga kuhakikisha wanaenda kwenye hatua ya makundi na wapo kwenye nafasi nzuri baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 wakiwa ugenini. Wanachohitaji ni angalau kupata sare au kuhakikisha wanapata ushindi, na kama watafungwa basi wasifungwe zaidi ya magoli 2. Hiyo ndiyo njia nyepesi zaidi ya wao kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini ukifuatilia viongozi na Ahmed Ally kwa kile ambacho wamekiongea, wanaonekana wamezamiria kuhakikisha wanapata ushindi. Lakini hata tulipozungumza na wachezaji nao wameelezea kwamba morale yao ipo juu kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo. Hata kocha Juma Mgunda Guardiola Mnene naye amesema anajua kile ambacho kiliwahi kuwakuta Simba kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya kupata ushindi ugenini. Waliporejea nyumbani wakakutana na kile ambacho walikutana nacho na kuondolewa kwenye hatua kama hii ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Agosto hapo Jumapili. Kwa hiyo wamejipanga kuhakikisha basi yale ambayo yalitokea mwanzo hayawezi kutokea tena, na hamasa zile ambazo wameziandaa, ukiona Ahmed Ally akiwa anazunguka na baadhi ya watu wa Simba wakijipanga kuhakikisha pia wanakuwa na bendera uwanja mzima na mashabiki wao pia wakiwataka kuja kwa wingi. Tiketi zinauzwa kwa bei ambayo pia inaonekana wanamudu mashabiki wa Simba. Kuanzia shilingi 3,000 tu unaweza ukapata tiketi kwa ajili ya kumshuhudia mnyama. Kwa hiyo hapa mazoezi yanaendelea kwa upande wa Simba, ukiachilia mbali duara hili hapa, lakini kwa kule nyuma unaweza ukashuhudia duara lingine ambalo linaendelea, wachezaji wakiwa wanapasha kina Kibu Dennis, lakini bwana mdogo Feruzi golikipa namba 4 wa kikosi cha Simba naye ndo yupo ndani ya duara lile kwa hivi sasa. Lakini unaweza ukaona John Bocco, Kennedy Wilson Juma, Victor Akpan, Ali Salim wote wako fiti, na kwa pembeni kidogo utamuona Veron kocha Matola akiwa anaongea na Moses Phiri, lakini pia Juma Mgunda yupo pale wakiwa wanateta kidogo. Moses Phiri amekuwa kwenye kiwango bora sana Kwenye mechi za hivi karibuni za kikosi cha Simba, na kwa hivi sasa wameitwa kati pale kwa ajili ya kubadilisha aina ya mazoezi ambayo wameyafanya baada ya kupashapasha msuli moto kwa mazoezi haya ya Zubaisha Bwege kwa lugha zetu au kwa wale ambao wamecheza mtaani. Sasa wameitwa katikati na Juma Mgunda pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba wakiwa pale, na huku pembeni unaweza ukaona Inonga yule pale pamoja na Sadio Kanouté walikuwa nje ya uwanja na sasa wamerudi pale. Na wachezaji ambao watakosekana kwenye kikosi cha Simba, Juma Mgunda amesema ni Shomari Kapombe pamoja na Jimson Mwanuke. Peter Banda umemuona pia hapa akiwa anapasha msuli moto, na kwa hivi sasa wanachofanya ni kuomba dua katikati ya uwanja kabla ya kuanza mazoezi zaidi. Tupo hapa na tunaendelea kukupa kila kitu kinachotokea kutoka uwanja huu wa Simba Bunju Complex, wenyewe wanaita hivyo. Na ukiangalia upande mwingine pia wamepanga ile vifaa kwa ajili ya mazoezi baada ya kufanya dua pengine na kupeana mazoezi kadhaa kwamba namna ambavyo watafanya mazoezi. Ukimtazama kocha Selemani Matola anawaelekeza pale katikati na wanatawanyika. Mohamed Hussein akiwa amepiga mpira nje baada ya kupewa majukumu ambayo makocha wamewaeleza. Bado wakiwa wanaendelea kutawanyika, huku namuona Erasto Edward Nyoni pamoja na wenzake na kuanza kuzunguka. Baada ya kutoka katikati ya uwanja, kwa hivi sasa wanaanza kukata upepo taratibu wakiwa wanaongozwa na Captain John Raphael Bocco, Zimbwe pamoja na Erasto Nyoni. Ni wakongwe hao, wanazunguka uwanja, wamekwisha pokea maelezo kutoka kwa makocha, lakini kwa upande wa mwingine huku wengine wakiwa wanazunguka, makipa pia nao wanaendelea kupata maelekezo yao mbele ya mtaalamu ama golikipa, nao wakiwa wanafanya mazoezi ya kivyao, lakini huku mipira ikiendelewa kuwekwa sawa na wachezaji wamekimbia mpaka mwisho kule, wamepumzika. Simba kwenye michuano hii ya kimataifa wamekuwa na historia nzuri kwa miaka takriban mitano sita ya mwisho ambayo wameshiriki. Wamefanya vizuri na mara zote ambazo wanafika hatua ya makundi basi wanaenda mbali zaidi hadi hatua ya robo fainali, na wengi wamekuwa wakizungumza na kuona kimekuwa kigingi kizito sana kwao kuvuka kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Walishindwa kwenye klabu bingwa kuvuka hatua hiyo, wakaenda kwenye kombe la shirikisho pia wakashindwa kuvuka kwenye hatua hiyo hiyo ya robo fainali baada ya kutolewa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Je, msimu huu kama wanafanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi watafika wapi? Malengo yao kama uongozi wanayo yaongea hadharani ni kwamba wanataka kufika hatua ya nusu fainali. Lakini pia kwenye benchi la ufundi, licha ya kuwa na Juma Mgunda, huyu ni kocha wa muda na wenyewe wanasema wanaendelea kutafuta kocha mkuu mwingine, lakini kwa kile ambacho amekionyesha Juma Mgunda mpaka hivi sasa, wengi wanatamani kuona Juma Mgunda anapewa timu moja kwa moja, na wengine wanatamani kuona je, wazawa watafika wapi Kama ambavyo tumeshuhudia kwa wazawa kule Afrika Kusini kina Pitso Mosimane, lakini pia kwa hivi sasa Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns ambaye anaendelea kukiongoza kikosi hicho. Pengine na Juma Mgunda atamtokea hayo, ni jambo la kusubiri. Uongozi wa Simba utalizishwa naye ama itakuwa tofauti. Endelea kuwa nasi kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Mimi ni Zamoyoni Mbwale na kameramani ni Hamisi Ali Nkalami.